Biashara. Haujui mauti yako itakuja lini.
Amen.
Unalingia uzima ulio nao, uzima wa miaka mitatu miwili unalingia nao. Haujui ni lini utapotea, haujui ni lini utatoweka kwenye uso wa dunia.
Kabisa kabisa.
Nikwambie, mapepo hatajua wewe ni tajiri.
Kabisa.
Kule kuzimu mapepo hatajua, hataangalia wewe ni tajiri, hataangalia ulikuwa unafanya biashara sio pale, hataangalia kwamba ulikuwa na jina kubwa. Huyu tajiri akiwa katika mateso, alikuwa katika mateso, alikuwa anasema, "Ee Bwana unihurumie, tazama nipo mahali pa mateso, napata naunguzwa moto." Akawa anateseka kule kuzimu, anaumia. Wenda kawa aliambiwa na yale mapepo ya kwamba mimi ni tajiri jamani, mimi ni tajiri duniani, naheshimika. Mapepo akawa anamwambia, heshima yako duniani, hapa wewe ni mwenye dhambi, hatutaangalia na vyeti, hatutaangalia tuna PhD, hatutaangalia na masters, hatutaangalia na degree. Hapa wewe ni mwenye dhambi, uko chini ya hukumu, utaungua, utateketea na utapata mateso. Tazama nikwambie, kwenye Biblia kuna mtu mmoja ambaye alifanikiwa akalima mazao yake, akasema, ya nafsi yangu furahia, kwa ghalani mwako kunako mavuno mengi. Anasema nitaliongeza ghala langu ili nijenge kama unavyosema, ngoja niongeze, ngoja nipambane nisomeshe, ngoja nipambane nijenge Mbinga ili iwe na majengo. Lakini Bwana akamwambia, wewe mpumbavu wewe, hujui usiku wa leo naitaka roho yako, na hujui kama watu wanaiwinda roho yako. Umejizuka kwenye biashara hapo umekaa, unasema hapa nimefika, nimetamalaki, nafsi yangu furahia, lakini kuna watu wanaiwinda roho yako. Wengine jioni ya leo, kesho ndio mwisho wako. Mungu amekupa neema ya kusikiliza injili ili uwe na mwisho salama. Mwisho Mungu amekupa neema ya kusikiliza habari njema ili uendako ukawe salama, ulinde na mabaya. Wenda kama utakapopanda bodaboda, baada ya kutoka hapo unagongwa na gari, unaishia, unasema wewe mtumishi, ni maneno gani haya? Habari nipasaye kunena, nipasaye kunena. Dunia tunapita tu, vyote utaviacha. Na yule ndugu Bwana akamwambia, tazama, usiku wa leo wanaitaka nafsi yako, wanaiwinda nafsi yako, wanaitafuta nafsi yako, na unasema ee nafsi yangu furahia kwa kuwa leo umefanya biashara na umepata faida kubwa. Nikwambie, magonjwa anasema hivi, hiyo uliyoipata utaipeleka Mbulula pale, hiyo uliyoipata utaipeleka Ikonda, hiyo uliyoipata utaipeleka Muhimbili, hiyo uliyoipata utapeleka pale, utaipeleka pale Peramiho. Nikwambie yote yanakwisha. Walikuwa waongo kama wewe, nao wamekwisha. Hapo Mbinga walikuwa matajiri kuliko wewe, walikuwa wafanya biashara kuliko wewe, nao wamepita. Utapita wewe, dunia tutaiacha na vyote vilivyomo utaviacha. Dunia tutaiacha na vyote vilivyo utaviacha. Kwamba ipo siku utalia, utatamani katika mateso yale, utasema ni heri mimi ningetubu siku ile, ni heri mimi ningempokea Yesu, ni heri mimi ningejua, mimi nafsi yangu ungeokoka siku ile. Biblia inasema watu watalaani matumbo ya wazazi wao. Utatukana, kwa nini mama ulinizaa? Kwa nini mama ulinizaa wewe? Kwa nini ulikubali kudanganywa na baba? Ni nini alichokuhonga mpaka ukakubali ukabeba mimba ukanizaa mimi? Katika kuzimu utalia wewe. Biblia inasema watu watatamani kufa, watakufa, nayo mauti itawakimbia. Utasema heri nife, heri nife mimi, heri nife mimi, heri nife mimi, heri nife. Kifo kitakukimbia. Kitu kinasema hapana, mimi hapa sipo, ni mahali pa mateso tu. Utateseka wewe, utateseka wewe. Hakuna ukomo, hakuna ukomo, ni milele na milele, milele na milele, miaka na miaka, miongo na miongo, milenia na milenia, karne na karne. Kwambie miaka na miaka utakuwa unalia kwenye mateso, utakuwa unalia kwenye mateso kwenye dunia hii. Utapita pamoja na tamaa yako. Nikwambie walikuwa kama wewe kuliko wewe, walikuwa weupe kuliko wewe, walikuwa weusi kuliko wewe.
Walikuwa kwenye shepu kuliko wewe, na wakajivunia shepu zao.
Kabisa.
Wakipita barabarani watu wanawatamani, vijana wanatikisika, lakini nao wamekwisha.
Kabisa.
Leo wako wapi? Nikwambie, siku utakayokufa utamuona mchumba wako.
Kabisa.
Kuna ndugu mmoja alikuwa anajaribu kusema ya kwamba hakuna mtu anayezikwa na mchepuko wake, hakuna mtu anayezikwa na mke wake, hakuna mtu anayezikwa na gari lake. Hao magari utabakia na ndugu kugombania huko nje.
Kabisa.
Utakuta ndugu zako wanagombania na watoto, wanasema sasa baridi liache liende. Tunahubiri Injili, unasema haiwezekani, haiwezekani, ngoja mimi nitafute hela, tafuta sana, unatafuta roho yako.
Amen.
Wenzako wanaitafuta hiyo roho yako, nao wanaiwinda, wanasema tunaitamani, tamani, wanakuangalia kwenye rada zao, wanakuona upo sokoni, na Mungu amekuona upo sokoni.
Sema
Ndio maana ameituma injili hii, habari ya ufalme ikufikia wewe mwanamke, habari ya ufalme ikufikia mwanaume, habari ya ufalme ikufikia wewe binti, habari ya ufalme ikufikia wewe kijana, ili utoke kwenye mateso haya, ili akuepushe na kufa, akuepushe na mauti Maana ni habari njema ikutoayo mautini uingie uzimani, kwa kuwa yeye ndiyo uzima.
Amen. Kabisa.
Ukimpata Yesu ndiyo uzima, utapata tabu. Siku ya mwisho utalia. Kuna ndugu mmoja alikuwa anasema ya kwamba, ndugu mmoja aitwa Steve alikuwa anasema ni founder wa iPhone, alikuwa anasema ya kwamba simu zote za Apple nilizozitengeneza, siku moja akiwa hospitalini wamemfunga mashine, hawezi kupumua. Anasema ya kwamba simu zote za iPhone nilizozitengeneza na wala hazijaja kuniona na wala kusema halo, pesa na majumba yote niliyokuwa nayo yote nitaviacha. Anasema ipo siku ambayo nitabaki mimi na Muumba wangu, ipo siku ambayo nitabaki wewe na Muumba wako.
Amen.
Utatamani kusikiliza injili hii, utatamani kusikiliza habari njema, utaisha kusema tu jamani, ole wangu mimi, jamani, bora ningeokoka siku ile, jamani, bora ningetubu siku ile.
Kabisa.
Utakuwa umekwisha, ulikuwa unaringa na ubinti wako, pita mbele ya wahubiri na kisuruali chako, unajifanya wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri wewe, wewe ni mzuri wewe, wewe ni mzuri wewe, uzuri wako kwa Bwana, Wazuri wapo kwa Kristo, wamejificha kwa Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Yesu ni Bwana wao. Wanaringa ndani ya Yesu.
Kabisa.
Mzuri, unajitembeza kila sehemu, unalala na kila mwanaume, unasema wewe ni mzuri, unalala na kila mwanamke, unasema wewe ndio handsome. Handsome wewe. Walio kwa Bwana wamefunikwa, hakuna ukimwi wala kisonono kutupata.
Kabisa.
Kwa Yesu ni maficho salama.
Kabisa.
Umejificha kwa mafuta ya nabii, umejificha kwenye mafuta ya mtume, atakuumbua tu. Wengine sema nimejificha, umejificha kwa mchepuko, na kuambia ukimwi na gono litakumbua. Yesu ni maficho salama. Tunapita, tutaiacha vilivyomo, tutaviacha. Tazama, ndio siku ambayo itakayokuja, tutakupa vazi ambalo hujawahi kuvaa toka uzaliwe.
Kabisa kabisa.
Vazi la sanda. Umewahi kushona hata suti ya sanda? Haujawahi?
Kabisa kabisa.
Siku hiyo tutakuwekea, nakwambia ndugu yangu, na tutakuwekea gari nzuri ambalo ni jeneza, na nyumba yako itakuwa ni kaburi. Humo hata yule aliyekuwa kuitwa Hani sitaweza kuingia. Anasema mimi bila wewe siishi. Nikwambie, ni pesa tu. Hiyo siku ndo utajua yeye bila wewe ataishi. Hiyo siku utasema ulitoka kuwa mavumbini, rudi mavumbini wewe. Wewe ni dongo, rudi kuwa dongo wewe. Watu watasema Bwana alitoa, sasa Bwana ametoa. Nikwambie, utalia peke yako, utamuona yoyote, utamuona yoyote. Nikwambie, hii dunia inapita pamoja na tamaa yake.
Kabisa kabisa.
Tunapitaje katika dunia hii?
Kabisa
Weka hazina yako kwa Bwana, weka hazina yako kwa Bwana.
Kabisa Amen.
Pokea Yesu anayetembea na wewe.
Amen.
Alimpokea Yesu, naye hadi kufani, Naye mwisho wake akawa anasherekea akiwa peponi kifuani mwa Ibrahimu.
Amen. Amen.
Yule tajiri katika mateso kule kuzimu akayainua macho yake kwa mbali, akamwona Lazaro, akamwona Lazaro anaburudishwa, akamwona Lazaro anafurahishwa. La Ibrahimu alikuwa anamwambia, pole mwanangu, Mwanangu umeushinda. Ingawa katika ugumu ule mwanangu. Mwanangu ulipambana. Wewe unatemea mate wahubiri injili. Ipo siku utaitamani injili.
Amen.
Kwa sababu si ya uzima huo. Unajua tukiwa na uzima tunaringa sana.
Ndio. Kabisa mtumishi, kabisa.
Nye, tunaringa sana mwe. Kwa sababu unaringa kwa sababu leo maharage unakula inalika.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Unaringa leo kwa sababu kachumbari unakula inalika.
Kabisa.
Unaringa leo kwa sababu chips unakula inalika.
Ndio.
Ndio maana unasema mimi wewe siwezi kuokoka. Ndio maana unasema mimi wanaokoka wote wanaohubiri habari ya Yesu ni takataka tu.
Kabisa kabisa.
Nikwambie ipo siku utatumishi.
Amen.
Utasema na utapiga simu, itasema hiyo simu ipo busy.
Kabisa kabisa.
Haipatikani kwa sasa.
Ndio.
Jaribu tena baadaye.
Amen.
Wakati watu tutakuwepo hapa, tutakuwa tukiwa Zanzibar kule, tunawahubiria habari ya wana wale Waislamu wapate kutubu.
Ndio. Ndio. Amen.
Nikwambie wakati utakuwa upo pale Buyula, umebanwa, unalia, una mateso, una raha, upo kwenye shida, umeshikika, wanakuambia kunywa uji, unasema hapana.
Ndio.
Wengine wanakuta na koroma tu kabisa, anasema nitie mchungaji, unakoroma tu.
Kabisa, Kabisa kabisa.
Baba, baba, baba. Wengine watoto wako watakulilia baba, taja namba ya siri ya benki, taja namba ya siri ya benki. Wewe utasema moja. Unaongea katika roho unaongea, lakini katika mwili wanakuona unakoroma tu.
Ndio.
Umeweka siri katika biashara yako, hata watoto wako hawajui.
Amen.
Tolea Bwana utaki.
Amen.
Una roho ya ubinafsi umeishikilia. Watumishi wa Bwana njoo, tunakuhubiria habari njema, nasema njoo hapa kwenye huduma hii, changia. Unasema nataka sadaka yako. Siku utakufa hiyo pesa utaiacha NMB.
Amen.
NMB pale. Ndio maana unaona mabenki leo yanafaidika kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanakufa wanakufa, watoto wao hawajui password zao za mama zao, yani namba zao za siri za benki, namba ya akaunti yao.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana watu wa benki wanafaidika na watu wanazidi kuongeza tu. Kwa sababu hiyo ndio leo ipo siku ndio utakuta sasa hivyo vyote utaliacha.
Kabisa kabisa.
Hivyo vyote utaliacha, utasema hey, na biashara na akaunti yangu sio maisha magumu. Unasafiri kwenye ndege pwa, unatunguliwa juu kwa juu, watu wanataka nafsi yako.
Kabisa kabisa. Amen.
Mrejee Bwana aende na wewe.
Amen.
Mrejee na Bwana atembee na wewe.
Amen.
Atembee na wewe katika maisha yako.
Amen.
Atembee na wewe katika maisha yako.
Amen.
Akutoe kwenye